ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu Waislamu na wale ambao si Waislamu, wale wote wanaotutazama na kutusikiliza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli maudhui yetu kwa wakati huu mfupi itakuwa inahusu almahabbatu fillah, mapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, au watu kupendana kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwa kusema, la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamuingii peponi mpaka muwe waumini wa kweli, mpaka muwe na imani. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamwezi kuwa waumini wa kweli mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, hivi nisikujulisheni kitu mkikifanya mtapendana? Maswahaba wakanyamaza kimya kuonyesha dalili kuwa wako tayari kuelimishwa. Mtume akawaambia, afshu salama bainakum, toleaneni salamu nyinyi kwa nyinyi mtapendana. Kwa hiyo katika mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo matatu muhimu. Kwanza, imani yenyewe ndo sababu ya mtu kuingizwa peponi, na imani huwezi kuipata mpaka uwe na mahaba na ndugu zako Waislamu au uwe na mahaba na wanadamu wenzio. Na kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameweka jambo la mwisho kabisa, yani linalosababisha upendo au linalosababisha mahaba kati ya Waislamu ni kuamkiana, yani kutoleana salamu. Salamu ni dalili ya mahaba, na mahaba ndiyo dalili ya imani, na imani ndiyo sababu ya mtu kumfanya aingizwe peponi siku ya Kiyama. Kwa hiyo la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamuingii peponi mpaka muwe waumini wa kweli. Wala tu'minu, na hamwezi kuwa waumini wa kweli hatta tahabu, mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, hivi nisikujulisheni kitu ambacho mkikifanya mtapendana? Afshu salama bainakum, toleaneni salamu nyinyi kwa nyinyi mtapendana. Kwa hiyo wala usidanganyike kwa kuona watu wanaswali sana swala tano, wanafunga sana Ramadhani, wanahiji, wanakwenda kuhiji Makka, kila wakati wa kulala wanatoa shahada, wanatoa zaka. Isikutishe. Kinachotakiwa ni Waislamu kupendana wao kwa wao. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, zama zetu tulizonazo hizi, mahaba kati ya Waislamu yameporomoka, yamepungua kiasi kikubwa kabisa. Na bila ya kupendana sisi kwa sisi, radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu hatuwezi kuzipata, wala hiyo pepo ya Mwenyezi Mungu hatutoidiriki kuifikia. Kwa ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kupendana.
Kupendana ndo kunasababisha mtu awe na imani, na imani ndo inasababisha mtu aingizwe peponi siku ya Kiyama. Na kutoleana salamu ni jambo kubwa kweli kweli, linavuta mapenzi kati ya watu. Alafu ni maamkizi yaliyoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Sayyiduna Jibril. Yani mahaba, kusalimiana ni maamkizi ya Kiislamu ambayo ndani yake kuna maombi, kuna kuombeana Mungu. Mtu akikwambia assalamu alaikum, maana yake nakutakieni amani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa rahmatullahi, na huruma za Mwenyezi Mungu au rehma za Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu, na baraka zake. Na wewe unamjibu wa alaikumussalam, au unawajibu wa alaikumussalam, na nyinyi nakutakieni pia amani wa rahmatullahi wa barakatuh, na huruma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Hii inaonyesha upendo mkubwa, yani Waislamu kwa Waislamu wanatakiwa wawe wanasalimiana, isiwe kama Waislamu wa ajabu ajabu ambao yani mtu akigombana na Muislamu mwenzie basi ananuna, anakasirika, sura imekunjana kama limao, akitolewa salamu hajibu. Haya ni hatari kubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu wawili, yule mwenye kumtangulia mwenzie kumsalimia, huyu kwake ni sunna, lakini yule anayetakiwa aitikie ile salamu kwake ni wajibu. Usipoitikia unapata madhambi. Wa idha huyitum bitahiyatin fahayu biahsana minha au rudduha. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema mnapoamkiwa kwa maamkizi mema ya Kiislamu, basi itikieni kwa vizuri zaidi, au rudisheni kama vile mlivyoamkiwa. Yani mfano mtu akifanya kwa ufupi assalamu alaikum, nyinyi mtasema wa alaikumussalam kama alivyosema yeye, au mtaongeza wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaona kama kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa, kwa sababu kwanza hilo jina assalamu ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika yale majina 99 ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaelezea katika hadithi zake kwa kusema inna lillahi 99 isma man ahsaha dakhala aljanna, wa fi riwaya man hafidhaha, man ahsaha dakhala aljanna, mtu mwenye kuyataja taja yale basi ataingia peponi siku ya Kiyama. Wa fi riwayatin, na katika upokezi mwingine man hafidhaha, mtu mwenye kuyahifadhi akayadhibiti moyoni akayakremu, huyo ataingia peponi siku ya Kiyama. Yani ni vitu kama vidogo vidogo, lakini vikubwa sana tukivifanya. Majina ya Mwenyezi Mungu 99 ni muhimu sana. Kwa hivyo tunaambiwa tujitahidi sana kutumia salamu, yani kusalimiana. Na salamu kama tulivyosema ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu, yeye Mwenyezi Mungu anaitwa Assalamu, manake mwenye amani. Amani inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi Watanzania tumebahatika kupata amani katika nchi yetu. Tunatakiwa tuienzi, tuitunze kwa nguvu zetu zote.
Tuienzi, tuitunze amani isije ikatupotea. Mwenyezi Mungu aidumishe amani katika nchi yetu na atujalie tuwe miongoni mwa watu wa kheri duniani na akhera. Watukufu wa Islamu, tunarudi katika maudhua, tunatakiwa tupendane. Siku ya Kiyama, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yuhsharu nnas, watakusanywa watu yauma alqiyama, hiyo siku ya malipo, fi saidin wahid, katika kiwanja kimoja, hufatan ura, hawana viatu, hawana nguo. Faminhum, basi miongoni mwao, man yatalalau kalqamari lailatal badri, kuna wengine watang'aa, watatoa nuru kama unavyoona mwezi siku ya mwezi 14. Mwezi unakuwa umekamilika, unatoa nuru ya ajabu. Basi na kuna watu watakuwa na nuru siku ya Kiyama kama mwezi katika siku ya mwezi 14. Watu waliokusanyika katika viwanja vya hukumu wataanza kuulizana wao kwa wao, ahaulai minal mursalin am minal malaikati almuqarrabin, hivi hawa ni katika mitume au katika malaika waliokuwa karibu na Allah? Atajibu mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, atasema la laisu minal mursalin wala minal malaikati almuqarrabin, hawa si katika mitume wala si katika malaika waliokuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Bal hum ibadi, bali hao ni waja wangu wa kawaida tu. Kharaju min biladin shatta, wametoka katika miji tofauti. Wa min qabailin shatta, na wametoka katika makabila tofauti. Tahabu fiya, wamependana kwa ajili yangu. Fa akramtuhum hadhihi alkarama, nikawapa huo utukufu ambao nyinyi leo muna ustaajabu, mnaona muwape vyeo vya mitume au malaika waliokuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Bali hao sio malaika wala sio mitume, bali ni waja tu katika waja wa kawaida wa Mwenyezi Mungu, lakini walipendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawapa utukufu wa hiyo nuru inayowastaajabisha watu siku ya Kiyama. Kwa hiyo kupendana kwa ajili ya Mungu, ndugu zangu, ni kitu muhimu kweli kweli. Tena wakati mwingine hatutakiwi kuchagua, unatakiwa umpende hata asiyekuwa Muislamu. Ndiyo maana katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, kuna mambo matatu mtu akiwa nayo anapata ladha ya imani, anapata utamu wa imani, ile imani hasa yenye ladha anaipata. Mambo matatu hayo, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Kwanza awe Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapendeza zaidi kwake kuliko yeyote yule asiyekuwa Allah na mtume wake. Unatakiwa umpende Mwenyezi Mungu na mtume wake kuliko yeyote yule. Hilo la kwanza. Ukiwa nalo hilo utapata ladha ya imani, utamu wa imani utakuingia katika nafsi yako. Pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ampende mtu yoyote yule, asimpendee jambo jingine lolote isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtu hata asiyekuwa na dini au mwenye dini lakini si ya Uislamu, yani mtu yoyote yule unatakiwa umpende, usimpendee jambo jingine lolote isipokuwa kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu. Na jambo la tatu na la mwisho anasema wa an yakraha an yauda fil kufri, achukie kurudia katika ukafiri au katika maasi au katika unafiki au katika ushirikina, achukie kabisa kama alikushatoka huko. Kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, kama anavyoona chuki yeye kushikwa kutupwa motoni. Yani Mungu akishakunusuru akakutoa katika hayo mabalaa manne hayo tuliyoyataja, ukafiri, ushirikina, maasi na unafiki. Akishakutoa huko, Basi uchukie kurudia tena huko kama unavyochukia kushikwa wewe ukatupwa motoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika jambo hili tukufu la kupendana kwa ajili yake, ili tupate radhi zake hapa duniani na huko tunakokwenda akhera. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.